Kwa ujumla hali ya usafi haijakaa vizuri wala sio mbaya, tuko kwenye wastani.
Mm.
Tunajitahidi, kuna hatua mbalimbali ambazo tunazichukua tukishirikiana na maafisa afya wote wa manispaa ya Tabora kuhakikisha kwamba mji wetu unakwenda safi.
Mhm.
Unajua swala la usafi ni swala endelevu, sio la siku moja.
Ndio.
Leo unaweza ukasafisha, mtu akiweka kitu kisichotakiwa katika eneo sahihi, mtu mwingine akija anaona pamekuwa pachafu.
Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi katika kuendelea kuwajengea uelewa wananchi, kuwajengea kujitambua, kila mtu ajue kwamba usafi ni jukumu langu. Katika kuwajengea elimu hiyo na kuendelea kufuatilia, tunajaribu kuwekaweka mazingira. Kwa hiyo kuna wakati yanakuwa safi, kuna wakati mazingira mengine unakuta yamekaa vibaya, lakini tunaendelea, ndo wajibu wetu, tuna imani tutafika.
Mm. Ni kwa namna gani kabla tujaenda huko kwenye nafasi ya mwananchi, ni kwa namna gani mmekuwa mkiwafikia wananchi kuhakikisha kwamba mnafika kila eneo na kila kona ya manispaa ya Tabora?
Kwa ujumla tuna maafisa afya ngazi ya kata.
Mm.
Maafisa afya hawa kwa kushirikiana na watendaji wa kata na mitaa wamekuwa wakipita kwenye mitaa yao.
Mm.
Hapa mjini Tabora tuna kata 29.
Mhm.
Katika kata 29 hizo tuna kata 17 ambazo tunasema ni mazingira ya mjini. Kwa hiyo hizo kata ndo tunaziangalia kwa karibu, kisha kwamba kila siku wanapita.
Mm.
Na kwa ujumla tuna maafisa afya wasiotosheleza, lakini tunajitahidi angalau kila afisa afya mmoja anaweza kusimamia kata moja au mbili au tatu pengine, ili kujitahidi kuhakikisha kwamba mazingira yale sasa yenye shughuli za kibiashara kubwa kwamba yanafikiwa mara kwa mara, ili kuhakikisha kwamba hali inakuwa salama.
Mm. Mesa mm. Mm. Nimekunukuu hapo unasema kwamba hizi kata za mijini mnaziangalia kwa karibu. Na vipi kuhusu kata za pembezoni? Kwa mfano ukizungumzia kata za pembezoni, Ndevelwa huko na inabaki kwa manispaa ya Tabora, Misha inabaki kwa manispaa ya Tabora. Kwenye hizo kata vipi?
Na kule tuna maafisa afya kama nilivyosema wamegawana kata.
Aha. Mm.
Unakuta afisa afya mmoja na kata mbili au tatu.
Mm.
Lakini pamoja na kuwa na kata mbili au tatu, tunazozitilia mkazo ni zile zenye ubize wa kila siku. Unajua kuna kata yani kama Chemchemi au Gongoni au Kanyenye, yani lazima zikipita siku nne afisa afya hajafika maeneo yale, hali unayokuta ni mbaya zaidi.
Mhm. Mm. Katikati ya mji. Mm.
Tofauti na Misha. Misha kwa hiyo katika siku 5 za wiki afisa afya kwenye siku 2 anaweza akatoka nje akaenda kwenye kata nyingine, lakini siku 3 hakikisha kwamba anakuwepo maeneo ya jirani ya kata za mjini kuhakikisha kwamba usafi unaimarishwa.
Mm. Mm.
Na wakati mwingine tunalazimika pale ambako tunaona kwamba hatuliziki na hali iliyopo, tunalazimika kufanya kazi kama timu.
Mhm.
Kwa hiyo wakati mwingine tunaitana, wakati mwingine afisa afya akiwa mmoja peke yake, kuna mazingira ambayo yanakuwa tatanishi.
Mm.
Inashindikana yani kuyasimamia kwa ukaribu. Kwa hiyo inapotokea hali ya namna ile, nimekuwa nikiwataka maafisa afya wote, siku hiyo tunapanga, tunakusanyika kata moja, tunazunguka. Kama ni kata ya Chemchemi, tutazunguka wote kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunasimamia maeneo. Siku nyingine tunasema leo tutaenda Gongoni, tutaenda wote kama timu.
Mhm.
Siku nyingine Kanyenye, tutaenda hivyo hivyo. Wakati mwingine tukijua kwamba hali imeshakaa vizuri, afisa afya wa eneo lile anaendelea peke yake na ule wajibu wake wa kila siku.
Okay. Na kwenye maeneo ya masoko nayo ukitathmini hasa kwa mjini hapa?
Maeneo ya masoko ukiangalia bado si mabaya sana, ni ya wastani.
Mm.
Kuna eneo ambalo tunaendelea kulifuatilia mara kwa mara, ni soko letu wanasema soko la Kachoma pale.
Kachoma kule ndo huwa mambo si mambo.
Kachoma, maeneo ya wafanyabiashara wanaouza ndizi na vitu gani na matunda, wale walioko kando kando na ile mifereji, wale kidogo kuna changamoto.
Mm. Mm. Mhm.
Tumeendelea kuwafuatilia kwa karibu, kutoka vile vifungashio, wakati mwingine wanatupa kwenye mitaro au mabaki ya matunda na nini.
Mm.
Tunaendelea kuhamasisha na kuchukua hatua kuhakikisha kwamba ile mitaro ambayo kwa kiujumla kwa kweli maeneo yote stendi ndo kama sura ya mji husika.
Mm.
Kwa hiyo tunajitahidi kuhakikisha kwamba tunasimamia eneo la stendi lenyewe, tunalisimamia mara kwa mara, pamoja na kwamba meneja wa soko tumemkabidhi eneo hilo alisimamia awe na usimamizi wa kila siku, lakini na sisi tunalazimika kupita kuangalia, tunazunguka kule, kuna lile soko kule nyuma la Machinga, lazima tupite mara kwa mara kwa sababu kuna pilika pilika nyingi.
Mm. Mhm. Yeah.
Tunajitahidi sana kupita kadri inavyowezekana.
Maeneo ni makubwa, watendakazi ni wachache, lakini tunajitahidi kuhakikisha kwamba hali angalau inaimarika.
Okay. Tuje sasa kwenye hii nafasi ya mwananchi, ni ipi katika kuhakikisha mazingira yanakuwa safi?
Asante ndugu mtangazaji.
Mm.
Nafasi ya mwananchi kuhakikisha mazingira yanakuwa safi sasa katika manispaa yetu ya Tabora imetamkwa kabisa kisheria, ukiacha ile sheria kuu ya afya ya jamii ya mwaka 2009, lakini kwenye sheria yetu ndogo ya manispaa ya Tabora ya mwaka 2014 kifungu kile cha 4 kinatoa wajibu wa mkazi wa manispaa ya Tabora ni mambo gani anatakiwa kuyafanya.
Mm. Ndio.
Kumekuwepo hapa sintofahamu, yani mtu anadhani kwamba usafi wa mji ni jukumu labda la manispaa, ye kazi yake ni kuzalisha uchafu, anauacha hapo anaondoka.
Mhm.
Hapana, ukisoma kile kifungu cha 4 sheria ile ya usafi wa mazingira, sheria ndogo kifungu cha 4 kifungu kile kidogo cha F kinasema kila mwananchi atalazimika kusafisha na kufukua mfereji wa maji ya mvua au ya barabara uliopita mbele au nyuma, kushoto au kulia ya biashara yake au nyumba yake.
Mhm.
Kwa hiyo unakuta ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha yale mazingira yanayomzunguka. Sasa hivi tunatembea na kauli mbiu ambayo inasema mita 5 usafi wangu.
Mm. Mita 5 usafi wangu.
Usafi wangu, usafi wangu mita 5.
Okay. Aha.
Kila mwananchi akitimiza hilo jukumu kuhakikisha kwamba yale mazingira yanayomzunguka mita 5 akahakikisha amezifanyia usafi mpaka eneo la mfereji, nadhani mji wetu utakuwa safi. Sasa kumekuwepo tabia fulani ambayo tunajaribu kuikemea sasa hivi.
Mm.
Kuna baadhi ya wananchi wana tabia zile takataka akishazifagia anazifagia, anafagia vizuri eneo lake, unakuta liko safi, anasukumia kwenye msingi.
Mm. Kwenye misingi. Yeah.
Anaipa kazi manispaa ianze kuja ilete watu ifukue kwenye msingi.
Mm.
Haiwezekani. Manispaa ya Tabora kwa ujumla wake ina watu zaidi ya 300,000.
Mm.
Ukiongelea mji wa Tabora unaweza kukaa na watu zaidi ya 50,000 hapa mjini hapa wanaokaa hapa. Kila mtu akizalisha uchafu akaweka huko, ni hata ukiweka watu 10,000 hawawezi kufanya kazi hiyo ya kuondoa uchafu. Wewe unasukuma unatupa kwenye msingi, mwingine aje ajiriwe atoe kwenye msingi apeleke, haiwezekani.
Mm. Okay.
Mji ni mkubwa, kwa hiyo lazima kila mtu atimize wajibu wake kuhakikisha kwamba eneo lake linakuwa safi muda wote.
Mm.
Kabla ya kufungua biashara asubuhi, fanya usafi. So takataka zilizoko maeneo yanayokuzunguka mpaka kwenye msingi safisha, ndio unafungua duka lako unafanya vizuri. Na kila biashara, aina ya biashara, wawe na dustbin au chombo cha kutunzia taka.
Mm.
Unazitunza takataka zinazozalishwa, baadaye unazipeleka eneo maalum la makusanyio au collection point zilizotengwa.
Huyo ni mwananchi.
Tukifanya hivyo itatusaidia sana.
Mhm. Huyo ni mwananchi. Serikali kupitia halmashauri na taasisi zingine nazo nafasi yake ni ipi?
Ni kweli sisi kama manispaa wajibu wetu mkubwa ni kuhakikisha kwamba zile taka zinazozalishwa tunazisafirisha kuzipeleka eneo la mwisho la utupaji ambalo ni dampo.
Mm. Mhm.
Kuna maeneo ambayo tumetenga hapa katika manispaa ya Tabora, maeneo mbalimbali ambako wananchi akishazalisha anazipeleka kwenye zile collection point, eneo la makusanyio. Akishaziweka pale kwenye, kuna maeneo yamewekwa zile skip bucket au tunaweza kusema container zimewekwa pale, anaweka takataka zake mle. Ni kazi ya manispaa kuhakikisha inazisafirisha kuzitoa pale kuzipeleka eneo la mwisho, na zile tozo ambazo wananchi wanalipia kwa maana kwa kila mwezi au wengine wanalipa kwa mwaka, ni kuwezesha huduma ya namna hiyo, yani kwamba kuziondoa taka pale walipozikusanyia kwenye hizo collection point, kuzisafirisha kuzipeleka eneo la mwisho la utupaji.
Mm.
Mfano sasa hivi tuna eneo ambalo tunaitumia kule maeneo ya Tumbi.
Mhm.
Kwa hiyo mwananchi aweza akapeleka kule, yeye anapeleka eneo ambalo liko umbali ambao anaweza akaufikia. Baadaye halmashauri inazitoa anazipeleka pale. Kuna wenzetu wadau mbalimbali, watu wa TARURA kuna barabara wanazozihudumia, watu wa TANROADS kuna barabara ambazo wanasaidia kuzihudumia. Na kinachofanyika hapa sana sana ni kuwezesha ile miundombinu wezeshi. Kwa mfano kama kuna kitu kimeingia kwenye mtaro ambacho hakiwezi kuondoka pale, labda kitu kizito au kuna Kuna michanga mingi, TARURA ni kazi yao au TANROADS kuhakikisha kwamba wanazibua ile mifereji kama ni maji yaweze kupita kwa urahisi. Lakini swala la takataka zinazodumbukia mle ni wajibu wa mwananchi kuondoa pale. Sasa watu wamekuwa wakichanganya. Yaani anataka manispaa au TARURA au TANROADS aje aondoe zile takataka ambazo zimedumbukia pale, kama ni majani, watu wamepandiwa miti vizuri, wanapata kivuli, lakini majani yanayodondoka anataka aje afagiliwe, yaondolewe na TANROADS au na manispaa, kitu ambacho sio sahihi. Ni wajibu wake kufanya usafi ule. Pale penye tatizo kubwa, serikali ya manispaa au TANROADS au TARURA watakuja kupashughulikia.
Ikifika Jumamosi ya usafi huwa kuna muda ambao umepangwa. Asubuhi ile watu kabla ya kufungua maduka wanatakiwa wafanye kwanza usafi. Kuna watu ambao wanazingatia, kuna wale ambao hawazingatii. Nataka kufahamu kwa hawa ambao wanakuwa hawazingatii usafi, na huku chini mna viongozi ambao wanasimamia zile faini ambazo wanazitoa. Kwanza utaratibu ukoje? Ikionekana labda mtu amefungiwa biashara yake, kafungiwa utepe kabisa eneo la biashara kwa sababu ni chafu, utaratibu unapoanzia hapo unatakiwa uweje mpaka kurejeshewa ile huduma tangu alipofungiwa hadi kurudishiwa huduma awali ya kuendelea na biashara?
Asante ndugu mtangazaji, ni kwamba vilevile niongee kwamba kumekuwepo tabia tunaposema leo ni Jumamosi ya mwisho wa mwezi ambayo ni siku ya usafi, kuna baadhi ya watu wamekuwa na tabia tunapotangaza kwamba biashara zitafunguliwa saa 3 asubuhi, yeye anakaa nyumbani, ikifika saa 3 na kitu ndo anakuja, afika anafungua, anafanya biashara.
Ndio. Yeah. Ndo anaenda.
Sasa watu namna hiyo tumekuwa tukiwachukulia hatua. Kinachofanyika ni kwamba, kinachotakiwa kufanyika ni kwamba kila mtu anatakiwa siku ya Jumamosi ya usafi, kama anavyofungua biashara yake saa 1, awepo saa 1 kwenye eneo lake la biashara. Akiwepo kwenye eneo la biashara afanye usafi eneo lote linalomzunguka. Kuna maeneo mengine ya kufanya usafi kwa kushirikiana na kuna maeneo mengine ya kufanya usafi mbele ya biashara yake. Akishafanya usafi mbele ya biashara yake, unapofika muda wa kufungua biashara, wote tunafungua biashara. Sasa kwa wale watu ambao hawaji kwa muda tuliokubaliana, ni kwamba tunawazuia kufanya biashara zao.
Ndio.
Wanapokuwa amekuja na eneo lile limebaki chafu, ni kwamba atatakiwa alipe faini ya kutofika.
Na analipia wapi hiyo faini?
Analipa faini. Kuna wakusanya mapato wetu wenye posi, zile mashine za kukusanyia mapato ambazo atalipa, atapewa risiti.
Wapi? Kwa sababu sisi huku kwenye kata si wanapita viongozi wa kata na panakuwa pamefungwa ule utepe mwekundu.
Ndio. Yes.
Baada ya kukuta hivyo biashara yako, ina maana wewe huwezi kufungua mpaka uende kwa mtendaji wa kata.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana huko ndo ambapo anatakiwa kalipe faini.
Yes, na atakiwa akalipe kule faini yule. Kwa mfano kuna wale watu wenye zile mashine, mtendaji wa kata atamwita yule anayetakiwa kulipa faini, akifika pale atamwita yule mwenye mashine anayepokea zile pesa kwa ajili ya kumpa risiti. Atafika pale atalipa faini yake, atamkatia risiti. Alafu mtendaji wa kata husika au kiongozi husika ndo ataruhusu ile biashara ifunguliwe baada ya kuwa amelipa ile risiti.
Aha.
Na kabla ya kufungua atatakiwa aende akafanye usafi kwenye eneo lake kama hajafanywa usafi. Atafika atafanya usafi, amelipa faini, anafanya usafi ndo anafungua, anaendelea na biashara. Ndio utaratibu. Na zile faini zote zinakatiwa risiti.
Okay.
Ndio.
Sawa. Swaiba, kama ambavyo unafahamu, baadaye muda mfupi ujao tutaruhusu. Biashara zimekuwa nyingi sana sasa hivi na mtu anaamua tu mwenyewe, mimi nataka kuuza zangu mihogo, nataka kuuza zangu samaki, anatoka ndani kwake anafanya usafi. Hao mnawasimamia vipi? Kwa sababu wengine wanafanya biashara kwenye haya maeneo ambayo sisi tunapita kutembea kwa miguu, lakini baada ya kufanya biashara anaingia zake ndani, inakuwa ni karibu na nyumbani kwake. Anaingia zake ndani na usafi unaofanyika anaweza akafagia tu, lakini si wa kuridhisha.
Asante ndugu mtangazaji. Kiujumla ni waase wananchi. Hizi biashara zinazofanyika za mtu anaamka asubuhi anaamua auze biashara, biashara yoyote ambayo unaifanya ya chakula ya kuiuzia jamii, lazima cha kwanza uonane na afisa anayehusika ambaye ni afisa afya, akupe utaratibu kwamba biashara yako ili uifanye katika hali inayostahili ni vitu gani vya kuzingatia. Sasa kumezuka tabia ambayo tunaandaa mkakati namna ya kuwafikia na kuwaelimisha wananchi. Kila mtu anajisikia leo hii nataka kufanya biashara hii ya chakula, anaweka genge fulani, anaanza.
Ndio.
Anaanza kiolela ulela.
Sasa biashara, nipende kuambia wananchi, hakuna biashara ya kuuzia jamii biashara ya chakula ambayo inafanyika kiholela.
Mm.
Lazima cha kwanza, kabla hujaifanya biashara ile, onana na afisa afya eneo husika.
Mm.
Afisa afya atakupa utaratibu, ni vitu gani vya kufuata, ni vitu gani vya kuzingatia, ili biashara hiyo unayoifanya ya chakula iwe katika ubora unaotakiwa, kwa sababu kile ni kitu ambacho kinaingia kwenye tumbo la mtu, kisilete madhara ya aina yoyote.
Ndio.
Lazima akueleze unatakiwa ufuate nini. Sasa hii biashara ya kuibuka ibuka, nadhani tutapita, tutawaonyesha wananchi na maeneo mengine kwa kweli tutayafunga, hatutaruhusu, kwa sababu tunahatarisha afya za wananchi.
Na hapo umezungumzia usalama wa kile chakula kinachopikwa, usalama wa yale maeneo, kwa sababu wengine wanaharibu miundombinu.
Ni kweli kama ulivyosema, kwa sababu biashara hii si rasmi kwa kweli, kuna uharibifu kwa aina moja au nyingine unafanyika, na biashara hizi sio zisizo rasmi mara nyingi zinafanyika usiku.
Mm. Mm.
Kuta watu wame sehemu kama kuna taa imewekwa pale barabarani na anaweka kijiwe chake pale, anaanza biashara.
Mm.
Kwa hiyo tumejaribu mara kadhaa sasa maeneo ya kule stendi tulikuwa tukipita usiku na kuwaelimisha nini kinatakiwa kifanyike. Kwa hiyo tuna mkakati wa kupita maeneo mbalimbali kuona wanaofanya biashara hizo na kuwaelimisha na kuchukua hatua zile zinazotakiwa ili kulinda afya za wananchi.
Mm.
Maanake hapa kikiibuka kipindupindu hapa tutatafutana.
Mm.
Yaani mtu ni rahisi sana kuona kwamba anatafuta uchumi, anafanya nini, lakini hivi vitu vina taratibu zake.
Mm.
Taratibu zile lazima zizingatiwe. Zisipozingatiwa ni hatari kubwa sana. Wakizuka wagonjwa wa kipindupindu hapa, sasa tukasababisha uenezaji wa magonjwa kwa kiasi kikubwa.